Mweza kufika Kioko, I think sasa yuko sawa.
Sasa niko sawa.
So tumepata tumeingia hapo kwa jirani mpenye Shiro alikuwa anasema, ulikuwa unasema kwa kina nani? Hapo hivyo tumetoka maji, ulisema ni kwa kina nani?
Oh, kwa kina Josephine.
So tumeenda kwa kina Josephine. Josephine ametusaidia maji na Kioko at least amepata maji. So na Shiro anasema sasa amejua kwao, na before tuende tumeona tu set camera. Tumejaribu kwenda hivi but tumeona wacha tuingie na nyinyi kama familia yetu, wacha tuingie na nyinyi tuone ni jinsi gani. Shiro umefurahi?
Mm.
But furaha yako iweke. Ukikaribia, najua hata tukikaribia home,
Time yako.
Eh.
mtu anakuwa na furaha. So guys, itabidi mtufuate tuende na sisi. We need to go tuone kwao kuna kaaje, tuhakikishe tumefikisha home vile tuliwaambia. Si ndio Shiro? So tunaweza enda, si unaweza tuongoza?
Sio watu ongoze.
Kioko wimbo bwana, pole pole tu. Imba.
Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Baba, ni wewe.
ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
oh, ni wewe, wastahili sifa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe. Wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
oh, ni wewe uliye na nguvu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni
Ni wewe. Ni wewe. Tunakaribia. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
oh, ni wewe mwenye uweza, ni wewe, ni
Ni wewe Bwana.
Mama.
wewe Bwana, ni
Sasa tunaenda hii njia.
Ah, ni huku.
wewe, ni wewe Bwana.
Huko ndo kwenyu?
Mm.
Are you sure?
Yeah.
Ni hapa?
Mm.
Ai.
Huku ndo kwetu.
Hebu ngoja.
Yeah, huku ndo kwetu.
Hapa ni kwenyu?
Mm.
Kwa sure 100%.
Yeah, niko sure. Yeah.
Unaenda wapi? Ameingia kwa boma wenyewe.
Kuna dogi, tuingie, tuingie,
Kuna dogi? Kuna dogi?
tuingie, tuingie.
Mami.
Yeah, mfuate, mfuate huko. Unaweza tukimbia huko.
Tumfuate nyuma.
Mfuate, mfuateni.
Sasa ameenda wapi? Wewe, hebu pita hivi, pita hivi, pita hivi, pita hivi, pita hivi.
Mom.
Ako.
Ah, simuoni. Mom.
Kuja, kuja tuende, kuja tuende tuangalie.
Hai. Hayuko.
Eh. Ako wapi? Kuna mtu anaongea kwa Shiro, endo angalia kama ni yeye.
Mom. Mami.
No.
Si mimi.
Oh, nani?
Mimi.
Nani?
Shiro.
Anaweza kuwa ni mamake kwani mbona hajui? Ai, mbona?
Si Shiro wako.
Hapana. Mbona hajui?
Shiro wa nani?
Hujui Vivian Wanjiru?
Shiro wa nani?
Si wako. Fourth wako. Ni Shiro. Mwenye nimekuwa nimepotea miaka 15.
Ni Shiro wa nani?
Eh.
Wangu.
Eh.
Wewe.
Eh.
Na umetoka wapi?
Ai, sasa maswali gani nauliza vipi?
Kai, hapana.
Ni mimi.
Sio wewe. Sio wewe. Hapana, usishike. Don't touch me. Usini we, ati Shiro.
Hebu tulia, tulia, kuja, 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 kuja.
Hebu nikuangalie. Mzuri. Pinduka. Hebu nione hapa kwa mguu. Tena.
Si ndo mimi, si ndo hivi.
Wa! Shiro! Mwana wako.
Haya.
Kai, miaka 15 tu wako. Shiro wako.
Ni hivyo, ni hivyo, tulia.
Kai, wandekire cukuru ũkĩũra.
Haya, amepata mama yake.
Eh, napata mama.
Ah, si kupotea, ni
I think ni mama yake, si ndio?
Mama yake.
hivyo mama.
Shiro.
Sasa unajua, mama.
Ni hivyo.
Niwe.
Mam, mam, mam.
Nwacoka.
Mam, relax.
Ai, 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 ai.
Kai.
Shiro ndo mamako.
Mm.
Ai.
Na wengine ni akina nani?
Hawa ni marafiki zangu. Eh, naomba wapatie kiti kwanza tukae chini. Ako wapi mzai?
Mzee nilimwacha huko sijui kwa shamba.
Ako, hebu muite.
Hai. Mama yako.
Mm.
Lakini hadi wanafanana. Sio kama umeona hiyo kitu.
Unaona furaha nyoko nayo?
Ai.
Mm.
Baadhi mnafanana. Yenyewe.
Mzee,
She's mama.
Ati
umuone mtoto amekuja.
Kai.
wapi?
Ndio huyo.
Wapi?
Ndio babako.
Hai.
Ala la la la, mtoto wangu oi. Ni Shiro.
Mm.
Oi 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 oi. Ai. Pole, karibuni karibuni karibuni.
Asante.
Uko na wageni.
Mm.
Karibuni karibuni oi oi oi. Karibuni we we we. Harakisha. Karibuni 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 karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante, asante mzee.
Oi
Asante, asante.
Asante.
Shiro wangu, Shiro wangu, Shiro wangu.
Tunashukuru.
Mm.
Oi, hiyo miaka yote. Oi oi oi. Mama Shiro.
Tuketini hapa. Wageni niletee nimetoka wapi?
Weka
Karibuni.
Mtoto yangu.
Asante, tunashukuru.
Karibuni sana.
Tunashukuru, tunashukuru.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Tunashukuru sana. Wow.
Oi, mtoto wangu ndio huyu amekuja.
Wow. Kai, finally. Finally.
Mm.
Asanteni sana. Oi. Mama
Kaeni chini.
Asante.
Shiro.
Tunaweza kaa tu, tunaweza kaa tu.
Kaa chini baba.
Unaweza kaa chini baba.
Tunaweza kaa tu.
Kaa chini.
Baba Shiro, kaa chini.
Shiro utakaa wapi?
Asanteni.
Acha nichukue kiti.
Oh. Asante, asante baba.
Mungu ni mwema.
Usiogope huyu.
Mtoto ameturudia.
Usiogope huyu, msiogope hizo.
Mungu ni mwema.
Hizo msiogope, mkiziona msiogope.
Mtoto ameturudia. Kuja hapa, kuja hapa karibu na mimi.
Asanteni.
Mama yangu.
Wanafurahia sana.
Mama yangu. Miaka 15.
Oh.
Yes.
Nimerudi sasa.
Amerudi.
So Shiro wenyu ndio huyu.
Amerudi.
Ndio amerudi.
Aha.
Asanteni sana.
Miaka moja.
Nyinyi mmemleta.
Asante.
Mzuri.
Asanteni sana.
Mm.
Eh.
Mtoto nilikuwa nimetafuta huyu 15 years kwa every channel ya radio. Sasa amerudi. Mungu
Ndio huyu, ndio huyu.
Ndio hiyo sasa.
ni mwema. Haleluya.
Wa?
Tunashukuru.
Tumeshukuru sana.
Tumeshukuru.
Hata sisi tumeng'ang'ana. Ndio huyu hapa venye mnamuona
Hiyo miaka ni mingi.
Amerudi.
ndio huyu.
Ni miaka ni mingi.
15. Nalimtuma tu hapa kwa duka akaenda. Ha.
Na alikuwa amemaliza form 4. Jicho ni hiyo.
Jicho ndio hilo.
Mungu ni mwema kabisa.
Mm.
Mungu asifiwe kabisa, asifiwe.
Tunashukuru.
Karibuni sana, karibuni sana.
Asante.
Asante.
Mama Shiro, utawapigia kachai wakunywe. Hawa wamefanya kitendo muhimu sana maishani, manake hiyo miaka ni mingi kabisa. Nilikuwa nasema mtoto wangu amepotea kabisa, na sasa amekuja tena.
Kabisa.
Nimeshukuru Mungu sana.
Tunashukuru.
Nimeshukuru sana.
Pia sisi tunashukuru.
Mungu awabariki.
Amen, amen. Pia sisi tunashukuru kwa kutukaribisha.
Ni muujiza.
Nashukuru sana kwa ukarimu wenyu kutukaribisha. Unajua kama ni boma ingine wangesema kama huyu ni Shiro aingie alafu wengine wafanye nini?
Warudi.
Arudi. But sasa sisi tunashukuru kwa kutukaribisha.
Ndio.
Sisi kitu tunaomba ni utulivu wenyu, tukae na nyinyi kidogo ndio tuweze kuelezea nini ilifanyika kwa msichana wenyu mpaka tumeng'ang'ana tumemfikisha hapa. So labda tu mimi niwaambie, unaweza nisaidia maji mama? Mimi nasikia kiu.
Wacha nikusaidie.
Asanteni. Asanteni sana.
So mzae, asante kwa kutukaribisha. Asante.
Nimeshukuru sana, nimeshukuru sana, nimeshukuru sana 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 sana.
Shiro, Vivi, uko home. So feel free.
Huyu mtoto nilikuwa nampenda na alikuwa na bidii sana ya shule. Sasa tukashindwa ameenda wapi. Tukajaribu, tukaenda polisi, hatumpati. Tukaenda kwa media, hatumpati. Sasa tunashukuru sana, tumeshukuru sana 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 sana.
Asante mama.
Asanteni sana.
Wewe utakunywa?
Mimi niko salama mama. Nashukuru sana.
Maajabu ya Mungu ndio hiyo.
Sasa ndo huyu bibi nimerudi.
Ndio Shiro amerudi na ako mzima kabisa, hana shida yoyote. Ako mzima kabisa.
Muona.
Venye mnamuona hivyo, nikidhani mnashangaa sana amekuwa mkubwa.
Mlitafuta wapi?
15 years. Sisi tumeng'ang'ana, ni Mwenyezi Mungu, Mungu ndo anamleta mpaka
Tumezunguka, tumezunguka,
Na media mkaona?
tumemsaidia kwa hapa. Ndio huyu ndio Shiro.
tumezunguka
So sisi tunashukuru sana, tunashukuru.
Pesa nikatumia nikimtafuta.
mpaka tukatulia, tukashindwa tufanyaje. Tukasema Mungu ulioishi uhai atamulete akiwa hai, na tumeshukuru sana, tumemwona ndio huyu.
Mm.
Tumesikia kweli, roho yetu imekuja mzuri kabisa. Shiro wetu, Shiro wetu, mtoto wetu kweli Mungu amefanya muujiza wa maajabu.
Mm. Mm. Mm.
Asanteni sana, nimeshukuru sana
Eh.
Na Mungu awabariki na amuongezee siku.
kama Ndio.
Hata hiyo namba sijui mlipata aje. Nyinyi wa media gani?
Sisi ni Mwenyezi Mungu anatulead.
Si tunatumika na Mungu.
Mwenyezi Mungu ndo anatuongoza mpaka tufike mahali hapa. Ni Mungu tu ndo anatuongoza. Unaona? Kwa kila jambo anasemanga bila Mungu huwezi fanya nini, hakuna kitu yote.
Hakuna chochote kinaweza kafanyika.
So sisi Mungu alituongoza tukapata Vivian na tumesumbukana kutoka jana usiku, tumekuwa tukitafuta kwao. Tumezurura hii mtaa yote tumetembea.
Hata mjui amesema
Alikuwa amesahau,
Mi
kwao.
alikuwa amesahau.
nimesahau nimesahau hiyo miaka ni mingi.
So tumefika hapo, tukafika pale kwa njia nyingine pale, tukaenda kwa jirani tukaomba maji. Sasa kufika pale tukajaribu wakakuwa wanamjua. Wakatuambia tukuje hivi. Sasa Shiro mwenyewe kufika hapo naye tukaomba. Vile tuliomba Mungu naye akatuonyesha barabara. Yeye mwenyewe amemlead mpaka ametuleta hapa, anasema hapa ndio kwao.
Kwao.
Na sisi tumeona tumlete, tunashukuru mpaka tumemfikisha kwao.
Ni maajabu ya Mungu.
Tumefurahi sana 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 sana.
Nimeshukuru mtoto wangu nirudia, nimeshukuru. Hata sijui niwapee nini mimi. Sijui.
Sisi tunashukuru kila kitu. Kitu yenye tunaweza sema ni kila kitu ni maombi na kila kitu inafanyika kwa uwezo wa Mungu.
Kwa Mungu.
Bila Mungu hakuna kitu inaweza fanyika.
Hakuna.
So sisi tumeng'ang'ana mpaka tumeamua tulete Vivian kwao.
Hata nilikuwa nimetoa roho yangu kwake, hata mtoto wangu alikufa.
Hiyo ni miaka mingi. Miaka mingi tumetafuta, tukatafuta, tukasikia hata tufanye nini. Tukasema tulilie Mungu peke yake. Naye Mungu tumeona amefanya muujiza, manake
Hata
Mpaka amefika, mpaka amefika.
mumemleta mpaka hapa nyumbani. Na
Yeah.
So
tunashukuru sana. Na Mungu apewe sifa kabisa.
mam na dada hapa hivi, kama venye mnaona si ni the Beka Clan family, na kusema ukweli nyuma yetu kuna wenye wametu support mpaka tukafikisha Vivian hapa, on which ni the Beka Clan family. So si tunaitwa Beka Clan family, but kwa majina mimi naitwa Kioko.
Oh, hiyo kitu nilikuwa nimesahau. Nilikuwa nimesahau.
Na
Tunaweza kuwa tunaongea na mnashindwa, oh, ni brother yako?
Eh, huyo anaitwa Benny, bro yangu.
Oh, sawa. So nilikuwa nimesahau. Unajua tumeongea vitu mingi na hata tujuani. So huyo mwenye mnaona pale na simu pale anaitwa Beka. Beka, si uambie unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Yep.
Salama.
Salama sana.
Acha niwasalimie kidogo.
Nzuri.
Sijali. Kazi ya Bwana iendelee, si ndio?
Asante sana.
So huyu yeye anaitwa Beka, mimi naitwa Brayo.
Ndio.
Mimi ni Brayo huyu.
Kioko. Mimi naitwa Kioko.
Kioko.
Yes.
So sisi
Kwani wewe ni Mkamba?
Mimi ni Mkamba.
Na wewe Brayo?
mimi ni Mluya.
Wewe ni Luya?
Mimi ni Mtiriki.
Mtu.
So hata ule huyu
Baba siulezane jina. Jina la baba ya mtoto.
Baba mtoto, mimi naitwa Francis Mwangi.
Francis.
Oh.
Oh.
Na mimi naitwa Rose Mwangi.
Francis Mwangi.
Rose Mwangi.
Yes.
So sisi tunafanya kazi ya kusaidia watu. Tukipata mtu ako na shida au ako na tatizo fulani, sisi huwa tunajitolea, tunafanya nini, tunamsaidia. So tuling'ang'ana, tulipata Shiro ako na shida, na ni shida ambayo ilikuwa inajitokea. Kwa time yake ilikuwa inajitokea, mpaka tukaamua tukafanya nini, tukamsaidia. Mpaka amefika hapa mahali penye ako. Mkimuona hapa ni kwa upendo wa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Kabisa.
Yaliyokuwa yenye alikuwa amepangwa kwake yajatimia, kwa sababu Mungu ndo alikuwa amefanya nini? Amemfunika. Mpaka tumeng'ang'ana, tumemsaidia, ndio huyo hapa. Na sisi hatuwezi sema sisi ndio tumemsaidia, ni Mungu ametusaidia.
Ndio mpate, ndio mlete
Umetuwezesha.
Na hata sisi tunashukuru manake amerudi akiwa hai.
Ni Mungu ametusaidia.
Sisi tulikuwa tumesema ni mtoto wetu ameenda na ameenda. Sasa sisi hata nyinyi tunawashukuru sana na tunashukuru Mungu na mkamlete hapa na tukampokea, tunashukuru sana. Hata nyinyi karibuni sana sana. Mungu awabariki sana na Mungu amuonekanie. Na muwe mkiendelea hivyo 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 na Mungu atawaongeza masiku mingi. Ndio
So kuna familia imekuwa ikitusaidia. Kuna familia watu ambao walijitokezea. Wakati sisi tunasaidia watu, kuna wale wenye wanatusaidia. So wakati tulipata shida, kwa sababu sisi tunakaanga venye unatuona hivi, tunakaa watatu kwa nyumba moja. So tukifanya hizi kazi tunakaa kwa nyumba moja. Unaona? So mimi tukiwa na Beka na Kioko tukauliza tafanyaje kuhusu Vivian, kwa sababu sisi ni wanaume, hatuwezi kaa na Vivian kwa nyumba na sisi ni wanaume.
Mkiwa watatu.
Na yeye akiwa msichana peke yake. Nikaongea na Beka na Kioko nikamwambia hapana. Vivian lazima tuone venye tutamsaidia.
Mtafute kwao.
So Beka akatuambia kitu tutafanya ni tutafute kwao.
Kwao.
So kuna familia hapo, ukiona hiyo kamera, kuna wenye tunachukua. Tunachukua kila kitu tunafanya, tunawaonyesha
Mmefanya.
vile mmefanya.
tumefanya. So hawa watu wenye unaona tunaonyesha hawa, hao ndo wametusaidia. Tuliona tukawalilia tukawaambia sisi ni wanaume. Wanaume watatu hatuwezi lala na demu mmoja kwa Kwa nyumba, msichana mmoja kwa nyumba. Wakatuambia hapana, sisi tutawasaidia, tutawatafutia fare, muende mtafute Vivian kwao.
Kwa
So wakatusaidia fare, wametupatia fare ya kwenda na kurudi.
Tumshadi kwa
na sasa alikuanga Nairobi ama ni Mombasa?
Huyu alikuwa anafanya ni story mingi sana nitawaelezea.
Ndefu.
But sasa sisi tulikuwa tunakaa naye Nairobi. Ilikuwa na story mingi sana, hata yeye mwenyewe hajui, nikianza kusema atakuwa atashangaa nasema nini, ataona kama anadanganya.
Anastuka.
But ni story refu sana. Unaona? So sisi tumeng'ang'ana, hii familia yenye unaona hapa ndio imetusupport, imetupatia fare mpaka tumeamua tufike kwa kina Vivian. Na walituambia ni lazima tuhakikishe siku ya leo isipite kama tujafikisha Vivian wapi?
Kwa
Kwao. Na tumeng'ang'ana mpaka tumefanya nini? Tumemfikisha.
mkamleta.
Na ni hapo wakina Vivian. Wenye wanajua Vivian, you can see this is her mother. Huyu ni mama Vivian. Wenye wanajua wanasema, walikuwa wanasema wanajua Vivian, wanajua kwao. You can prove if this is her real mother. You can prove to yourself or prove to your friends that this is the real mother of Vivian. So huyu ndo mamake na hapa ndo kwao. Kuna wenye walikuwa wanasema wanajua Vivian, wanajua hadi kwao. So tumefika Vivian ni hapa ndio kwao. Hii ndio boma ya kina Vivian. Anything yenye iko hapa ni kwa kina Vivian na tumemfikisha. So tunashukuru Mungu kwa kazi, kwa yote ambayo ametuletea. So kabla sijawaeleza kwa sababu ni story mingi, mimi ningeomba, nasemanga kila kitu mimi naanzanga na maombi. So huyu ataimba wimbo then nitaomba then waelezee ni nini kilikuwa kinafanyika. Sawa?
Ndio.
So Kioko, unaweza tupatie wimbo moja?
Nataka niimbe wimbo wa damu ya
Ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Imba damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Baba, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Baba, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Tupatie Mwenyezi Mungu heshima kwa kutoa kofia. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa amani, tunakuja mbele zako siku ya leo ikiwa ni siku ya furaha, siku njema, siku ya amani. Tunakuja mbele zako tunashukuru tukisema ni asante. Asante Jehova, umetuongoza kutoka Nairobi hadi Murang'a Jehova. Mpaka tumemfikisha Vivian, tumeng'ang'ana, tumemfikisha mahali ambapo anastahili Jehova. Tumemfikisha kwa wazazi wake Jehova. Angalia wazazi wake wamekuja mbele zako, wanakushukuru kwa kuletea msichana wao Jehova. Tunakushukuru tukisema ni asante. Asante Jehova kutufikisha paka mahali hapa Jehova. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Angalia wazazi wake Jehova, naweka mikononi mwako. Kawabariki watendee kwa sababu wewe ni Bwana. Kawavunjanie madhaifu yao Jehova. Kavunja madhabahu yao, madhabahu ambayo yamewazingira Jehova. Madhabahu ya kishetani ambayo atafunga hii familia. Wakati ambapo tumefikisha Vivian kwa madhabahu ambayo atakuja kuharibu Jehova, tunazikemea siku ya leo zikaweze kushindwa katika jina la Yesu.
Shindwe kwa jina la Yesu. Shindwe kwa jina la Yesu. Shindwe kwa jina la Yesu.
Naweka familia yake mikononi mwako Jehova.
Yes.
Hata angalia familia yake mzima naweka mikononi mwako.
Ndio Yesu.
Kaubariki kwa sababu wewe ni Bwana.
Ndio Yesu.
Nakushukuru kwa msichana wetu Vivian.
Yes.
Nakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Ni kwa pendo la Yesu naomba hata nikiamini.
Yes Lord. Amen.
Amen. So Mama Vivian, nataka kuelezea. Naweza vaa tu. Nataka kuelezea.